Ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-rajulu ala dini khalili, mtu na kila mmoja wetu sisi anakuwa katika lafzi aliyotumia Mtume ni dini, lakini dini katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana nyingi. Dini inakuja kwa maana ya milla, kama vile ad-din al-islami, yani al-milla al-islamiyya, millatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dini inakuja bi maana sharia, kama vile sharia ya Musa, sharia ya Isa. Na din kadhalika inakuja bi maana aljaza, maliki yawmiddin. Na din kadhalika katika lugha inakuja kwa maana ya tariqa, ada, tariqa na manhaj, njia mtu anayotumia na njia mtu anayopitia. Sasa hii ndio maana iliyokusudiwa hapa bi maana tariqa. Almar'u au arrajulu ala dini khalili, mtu kawaida anakuwa katika ada na njia ya yule anayesuhubiana naye, tena yule ambaye rafiki yake wa ndani anaitwa khalil. Kuna sahib, sahib ni sahiba, rafiki. Waweza kuwa una marafiki wengi. Leo katika ulimwengu wa teknolojia inaitwa al-alamu ar-raqmi, ulimwengu wa digital. Leo kawaida mtu aweza kuwa leo hamna, waweza kuwa na orodha ya marafiki mamia ya marafiki, na sana sana utawaona katika mijumuiko ya mitandao ya kijamii. Ukiingia katika Facebook waweza kuona mtu ana friends kama 600 hivi, 500, 400, wengine 1000, wengine zaidi. Ukapatikana na matatizo, huna rafiki hata mmoja katika wale 600 wale. Ingia kwenye Facebook, elezea pale, mimi kidogo leo mtoto wangu au leo na hivi, utaambiwa Allah atakusaidia inshallah, Allah atakufanyia wepesi. Naam, dua matlub, matlub ad-dua, natakiwa kweli, lakini zipo kadhalika, yapo mambo ambayo wale waliokuombea dua wanaweza kuyafanya pamoja na dua, lakini hawafanyi. Ndio maana mshairi asema walakinnahum fi naibati qalilu, wale marafiki wengi wakati wa shida ni kidogo sana. Haya maneno mshairi aliyasema wakati huo. Hivi sasa walakinnahum fi naibati laysa qalil, adimu, hakuna tena, ma fi ahad au nadir, nadir jiddan, kapata katika jumla ya wale marafiki. Sasa sahib ni rafiki. Sasa katika wale ashab kuna mmoja kawaida ndiye ambaye anayekuwa khalil. Huwezi kuwa na khalil wengi kwamba huyu ni khalil na huyu ni khalil. Khalil kawaida itakuwa ni mmoja katika marafiki. Kila mmoja anajulikana kwamba fulani huyu ndiye mwandani wa fulani na huyu fulani ndiye mwandani wa fulani, mpaka watu husema kama wataka jambo basi ikiwa umekwenda direct kwa fulani ukulipata, nenda kwa fulani, huyo ndiye mwandani wake, huyu ndiye anayemweza, huyu ndiye sahibu yake khalil. Khalil kila mmoja katika sisi tunaye, kila mmoja na khalil wake. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam asema kila mtu huwa katika ada na tariqa ya yule khalil, yule mrafiki wake wa ndani ndiye anayekuwa katika ile njia yake. Bimaana ya kwamba vile alivyo yule khalil wa ndani kitabia, kimwenendo, kiada, kidesturi, ndivyo alivyo huyo khalil mwenzake. Maana wako pamoja hivi chanda na pete, nyinyi mnasema katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tabia alizonazo huyu ndio itakuwa tabia alizonazo huyu. Huyu akiwa ni mpole, huyu atakuwa ni vile vile mpole. Huyu akiwa kadhaa, huyu atakuwa vile vile namna hii. Ndivyo alivyokusudia Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa ndio maana akatuambia falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa hivyo mmoja wenu atizame yule anayefuatana naye kwamba ndiye sahibu yake wa ndani ni nani, kwa sababu huyo utakayefuatana naye ndiye atakayekuwa kioo chako cha kukuonesha wewe ni nani. Mshairi wa Kiarabu akayachukua maana haya katika hadithi hii akayatengezea beti la ushairi wa Kiarabu. Akasemaje? Akatuambia anil mar'i la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Ukitaka kumuuliza mtu usimuulize huyo mtu fulani yukoje, uliza qarini wake, uliza mwandani wake, khalil wake muulize. Maana kullu qarinin bil muqarini au bil muqarani yaqtadi, kwa sababu kila qarin, kila khalil huwa kawaida anaiga mwenendo wa yule anayefuatana naye, yule mwandani. Kwa hivyo ukitaka maelezo ya kuhusu fulani utayapata kwa huyu mwandani wake. Hivi alivyo huyu ndivyo alivyo huyu, Na hivi alivyo huyu ndivyo alivyo yule. Kwa hivyo kuna dharura kubwa ya Muislamu kuangalia yule anayefuatana naye ni nani.